Na madini ya Tanzanite. Mheshimiwa Spika, nilikuwa mmoja wa tume yako ambayo uliiunda na Mheshimiwa Waziri alikuwa ni mwenyekiti wetu. Pamoja na mapendekezo mengine ya ujengaji wa ukuta na mambo ya cameras, kuna pendekezo moja ambalo lilipendekezwa la kuanzisha uuzaji wa Tanzanite kwa njia ya mnada. Sasa nilitaka kujua kama pendekezo lile limeshaanza kufanyiwa kazi na kama limeanza kufanyiwa kazi ni faida gani ambayo imekwisha patikana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Ufafanuzi Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. La kwanza ni kweli kwamba tulikuwa na minada ya Tanzanite huko nyuma, na minada hii baadaye serikali ilisitisha baada ya kubaini kuna udanganyifu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu namna minada ile ilivyokuwa inaendeshwa ni watu wawili wanajifungia ndani, wanatengeneza roti, wanajipa bei, baadaye wanatoka nje kuwatangazia watu. Serikali ikasitisha utaratibu huo, na kwa hiyo tukaamua sasa kujenga one stop center. One stop center ambayo tutafanya trading zote za madini ndani ya ukuta. Nafurahi kusema kwamba one stop center imekamilika na sasa tunakuja kuanzisha utaratibu. Ilikuwa tuanze kabla ya bunge hili la budget, lakini bahati mbaya kulikuwa na miundombinu mbalimbali ambayo ilikuwa haijakamilika, ambayo tayari imeshakamilika. Baada ya muda mnada hiyo itaanza upya.
Asante sana Mheshimiwa Musa Mbaruk simuoni. Mheshimiwa Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuipongeza wizara kwa kazi kubwa na iliyotukuka wanayoifanya, nilikuwa naomba ufafanuzi kwenye jambo moja. Mheshimiwa Spika, mwaka 2017 tumepitisha sheria ya umiliki wa serikali wa hisa ya asilimia 16. Na Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi kwa taarifa ni kampuni moja tu ya Barrick ambayo ndio wameingia makubaliano na serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna orodha ya makampuni mengi ikiwamo jimboni kwangu yako makampuni zaidi ya matatu yamekwama, yani serikali haijatoa utaratibu wa makampuni kufikia makubaliano ya mgawanyo wa 16%. Matokeo yake yale makampuni yamekosa fedha, ufadhili wa fedha kutoka mabenki nje, kwa sababu bado hakuna clear memorandum of understanding. Unajua kukopa hela benki inatakiwa makaratasi, na haya makaratasi wizara imeachia Wizara ya Fedha, yani imekuwa kama imewatelekeza. Kwa hiyo wako katikati. Wizara ya Fedha wanachukulia haya makampuni kama vitu vya ziada, hawachukulii kwa uzito, na Wizara ya Madini inasema ili jukumu na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo watu wanahenya wako katikati. Nataka kujua msukumo wa Wizara ya Madini ili kufika hitimisho ya haya makampuni yaweze kuingia hii mikataba na serikali.
Ufafanuzi Mheshimiwa Waziri wa Madini, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, bahati nzuri Mheshimiwa Mlinga huwa tunazungumza sana na nazungumzia kampuni yake ya inayochimba graphite kule Mahenge. Nieleze tu kwamba kuna jukumu moja ambapo makampuni haya yanatakiwa kulist hapa nchini, na hilo jukumu linasimamiwa na Capital Market Security Authority ambao kwa kweli ndo wanasukuma hayo mambo. Lakini mgawanyo wa asilimia 16, Mheshimiwa Spika, kila mwenye mgodi baada ya sheria ile kupita anafahamu kwamba ndani ya mgodi wake kuna asilimia 16 ya serikali, wala hauhitaji majadiliano wala hauhitaji kuwaita kwa sababu wanajua. Isipokuwa tunatakiwa kuwaeleza wafanyabiashara hawa kwamba tunaanza lini kuchaji asilimia 16, kitu ambacho sisi ndani tunawasiliana nao, na kwa kweli hatujawa na matatizo makubwa kwenye hilo eneo.
Mheshimiwa Lubeleje, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mimi na hoja moja tu kwamba wilaya ya Mpwapwa kuna madini aina ya rubi, kuna kopa, kuna tourmaline. Tulikishaomba Wizara ya Madini hawa wachimbaji wadogo wadogo wasaidiwe kwa ajili ya kupata vifaa vya kisasa ili waweze kuboresha uchimbaji wao, lakini hatujaona wataalamu kufika pale kutoa elimu kwa sababu wanaharibu sana sana mazingira, hasa maeneo ya Mlembule, maeneo ya Tambi na maeneo ya kule Winza. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, wataalamu wake wafike pale angalau waweze kuwaelimisha wale wananchi katika uchimbaji mdogo mdogo, ili nao angalau waboreshe uchimbaji wao ili madini yaweze kuwanufaisha. Asante Mheshimiwa.
Asante Seneta, umeshasikika.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nadhani hili ni la kuchukua tu, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge baada ya hapa tukutane, tuzungumze, tupange ratiba, tutatuma watu waende kufanya kazi hiyo.
Mheshimiwa Heche,
Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru na nataka nimshukuru kakaangu Doto kwa kukubali na kutaja kwamba kipindi hiki watu wa Nyamongo watalipwa stahiki zao ambazo wamedai kwa muda mrefu. Nakushukuru sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, nilitaka anipe ufafanuzi kwa sheria tuliyotunga, sheria namba 6 ya Unconscionable Terms ya mwaka 2017, kifungu cha 5 kinasema baada ya mkataba kusainiwa, ndani ya siku 6 za kikao kinachofuata cha bunge, mikataba italetwa bungeni kwa ajili ya wabunge kujadiliwa. Ni lini serikali italeta huo mkataba na ni kwa nini serikali kwa muda wote huu, mabunge yamepita mawili, haijaleta mkataba humu ili kwa niaba ya wananchi tujadili na tutoe mapendekezo, tuone mapungufu kama yale niliyoyaona kwamba kwenye randama unasema tutagawana faida za kiuchumi, faida za mauzo 50 kwa 50, ukurasa wa 13. Lakini kwenye hotuba unasema ni faida za kiuchumi. Sasa faida ya gawio na faida za kiuchumi ni nini na nini? Sasa hiyo vitu vinachanganya, ndio maana sheria ili provide kwamba kifungu cha 5 utaleta mkataba. Sasa ni kwa nini haijaletwa na inaletwa lini hapa? Mheshimiwa Spika, naomba ufafanuzi huo.
sijui kama mwanasheria mkuu wa serikali au nani. Haya, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, hoja hii uzuri iliibuliwa pia kwenye kamati na Mheshimiwa Heche aliibua vizuri tu, na tulitoa majibu tukaambia kwa sheria ile akiisoma vizuri, bunge likihitaji hiyo mikataba wakati wowote litaletewa.
Mheshimiwa, nafikiri imeeleweka. Haya, Mheshimiwa Heche, maana ni jambo muhimu hili. Na ndio maana nikasema mwanasheria mkuu wa serikali hili.
Ni jambo ndio maana nimetaja na kifungu, Mheshimiwa Spika.
Hebu kisome.
Ngoja nikisome. Tanivumilia kidogo kwa sababu nilikuwa nimefunika na imepotea kidogo. Tafadhali.
Wakati unatafuta Mheshimiwa Mbogo, wewe tafuta tu kwa amani.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, ili kuweza kudhibiti madini nchini, serikali iliweka msisitizo kuwa na smelter humu Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna changamoto ya uwekezaji kwenye hizi smelter na hususan maeneo ambayo unakuta kwamba yanapatikana madini zaidi ya aina moja, karibuni 7 mpaka 9. Kwa mfano ukanda wa mkoa wa Katavi. Na changamoto hii ya uwekezaji wa smelter imeleta tatizo kwa wawekezaji ambao wameshafanya uwekezaji wa awali wa kuwa na uchimbaji. Sasa serikali inaenda kuwasaidia vipi, aidha kwa kuwekeza kujenga hizo smelter au kwa kuwaruhusu kwa utaratibu ambao mtaona unafaa ili waweze kuuza makinikia na serikali iweze kupata mapato. Nini wazo la serikali?
Ufafanuzi wa jambo hilo, Mheshimiwa Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza kwenye hotuba yetu ni kwamba tumetoa leseni za watu kujenga smelter na maeneo ambayo yanajengwa smelter Mwanza, Geita pamoja na Kyerwa kwa ajili ya madini ya bati. Na nataka nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli changamoto hiyo ipo ya watu kusafirisha madini ambayo ni ghafi. Kama mnavyokumbuka, mwaka wa juzi tulitengeneza mwongozo wa kusafirisha madini ghafi ambayo ni kipindi cha mpito, na wako watu kweli ambao wanahitaji kusafirisha makinikia. Kuna taratibu ambazo tulikuwa tunazikamilisha kwa ajili ya kuwapa utaratibu maalum baada ya mwongozo ule kutoka, ili tuweze kuwapa vibali vya kusafirisha. Imani yangu ni kwamba wawe na subira, tukisha kukamilisha jambo hilo basi tutatoa vibali hivyo.
Mheshimiwa Heche, tunarudi kwako tusomee.
Asante Spika. Kifungu cha 5 kinasema all arrangement, all agreement on natural wealth and resources made by the government shall within 6 sitting days of National Assembly next following the making of such arrangement or agreement be reported to the National Assembly.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kama alivyosoma mwenyewe Mheshimiwa Heche, hapa inazungumza juu ya reporting to the National Assembly, haizungumzi submitting the agreement to the National Assembly. Asante.
Asante sana. Niwathibitishie ilikuwa reported kwa spika na nilipata barua ya serikali. Halima na wapi inaposema kwamba spika akishapata sasa na yeye asubmit. Hicho Kiingereza tunajua wote jamani. Msifikiri mnakijua peke yenu. Kwa hiyo twende taratibu. Na Heche kwa sababu ni mjumbe, mnapaswa kulisort out kule vizuri zaidi. Kama kuna omission basi inaweza karekebishwa na kadhalika. Tayari Mheshimiwa Waziri alishatoa hoja na ilikishaungwa mkono, na sasa wakati tulipofika ni wakati wa kupiga kura na kuweza kutekeleza jukumu la kuipima ile hoja kwamba mkubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Kura zimekwisha kupigwa na walio wengi wameafiki na wameshinda.